Red Pro Media, Strong and Swagger Team. Teacher of Teachers.
In a world where nothing.
Bana, karibu sana katika kipindi cha Changanya na Red Pro Media.
Asante sana mzee.
Yeah, hebu kwanza kidogo watambulishe watu, unaitwa nani mzee baba?
Mi naitwa Andre.
Aha.
Lakini watu wengi sana kutokea huko Mozambiki wanajua kwa jina la Babalaza, aka Pado Topai,
Okay.
babako.
Yeah. Na kuna jambo fulani niliwahi kusikia ananiambia sijui FBI, FBI, nikajiuliza FBI si ni kitengo cha nani? No, ni Andre. Kwa nini umechagua jina la FBI?
Well, FBI ni FBI kwa sababu mambo yangu mengi sana mi sipendagi kuyaweka nje sana, sipendagi watu wajue mambo yangu ya private.
Aha. Lakini unayafuatilia sana manake. Manake FBI ni watu ambao hawapendi kuweka vitu hadharani lakini ni wafuatiliaji wazuri sana.
So ndo yeah, mimi mwenyewe nafuatilia mambo yangu.
Okay. So leo ungependa nini tukiulize au tukiongelee sana kuhusiana na wewe? Manake ndio hivyo umeshaanza kuniambia mambo ya private, mambo ya private, na najua ndio hivyo sitaki no comment hapa katika mahojiano yetu.
Bro, I'm here.
Yeah, okay. So tuanze kidogo miaka miwili mitatu kama hivyo sijakosea, okay? Ulikuja hapa Boise na ukatuchukulia dada yetu ambaye ndio hivyo alikuwa dada wa Boise, na kupitia hapo tukawa tunakuita shemeji. Okay? Hebu tuambie kwanza kidogo, unafikiria kwamba sister wetu kula anatuwakilisha vizuri, ana maadili mazuri ambayo kweli ndio hivyo unasema kwamba bana okay hujawahi kujutia kuwa naye?
That's my wife, man. She's beautiful.
Yeah.
Ni mke wangu, no. Nampenda, tunapendana.
Naam.
Maisha mazuri sana.
Okay.
I mean, ni mwanamke ambaye kila mwanamume wowote yule ambaye anajuaga wanawake wazuri anaweza akapendelea kuwa naye.
Okay.
Yeah.
Hujawahi kujutia kuwa naye hata siku moja?
No, siwezi.
Naam. Hii inazidi kutuonesha jinsi gani kwamba bana okay watoto ambao wanatoka pa Boise maana yake kwamba wana maadili mazuri endapo labda ndio hivyo wanapofika kule na wanaenda kushika ndoa zao.
Kitu ambacho nitakwambia bro,
Naam. Aha.
mimi sipendagi kumfananisha mwanamke wowote na mke wangu.
Okay. Aha.
Mke wangu, that's my beautiful wife, that's my wife. Ukisema yeye na kwa sababu wanawake wengine wanatoka Boise, wanaenda sehemu nyingine, wanaolewa sehemu nyingine. Kila mtu ana nani personality yake peke yake, no?
Okay.
But she's the one I want. That's her.
Okay, hebu tukate kwanza kidogo mambo ya wanawake alafu tutakuja tena kuyarudia baadaye. Maana nina maswali mengi sana ambayo ningependa kuuliza kutokana na mambo ya wanawake hapa.
Yeah.
Lakini lengo la kukata ni kwamba nataka kidogo nikuulize hizi swali.
Yeah.
Umekuwa na connections nyingi sana na wasanii wakubwa wakubwa. Naposema wasanii wakubwa simaanishi kwamba ati bana wana miaka au nini, maana yake ukubwa ninaozungumzia ni kwamba wana majina tayari ambao wameshaitengeneza katika jamii. Hii hali wewe uliipataje hii nafasi ya kuwa na hizi connection?
I'm a great guy.
Okay, aha. Hebu tu explain kidogo.
Mi ni jamaa poa sana.
Naam.
Mi ni jamaa poa sana. Ni ukiwa karibu na mimi bro, tuna roll. Kama uko jamaa mzuri tu, mimi tunakuwa fresh.
Aha.
So ni rahisi sana kwa sababu mimi mwenyewe
Naam.
most of the artists, hawa jamaa ambao wanaimbaimba hapa Marekani, Waswahili, wa Congo, wa West Africans, kwa gisi kwa ule upoa wangu niko nao karibu sana.
Okay. Yeah.
So tunasaidiana mapromota wengi sana.
Naam.
Nataka nitoe shout out to DJ Solo na Fe, jamaa nani wa Seattle, Washington, DJ Solo anaishi Oregon.
Okay. Yep.
Those are my brothers. Tunasaidiana. Ndio hivyo, I mean, ni kitu rahisi kwa sababu wenyewe ni mapromota wakubwa. Unaona, ni mapromota wakubwa na kwa gisi mimi niko ukaribu sana na hao wengine Waswahili wenzangu, tunasaidiana. Oh bro, oya huyu jamaa mtext, huyu jamaa mtext, huyu jamaa atakusaidia. Ana promote hii show ya huyu jamaa atakusaidia.
Okay.
So huo ndio ukaribu wangu, ni kama vile nasaidia, ni kama vile brother.
Yep.
Yeah.
Ushawahi kufikiria siku moja labda kuwa hata manager kidogo wa kuwa manage wasanii, kutokana na ile opportunity ambayo unayo?
Yeah, nimeshajaribu hivyo Nimeshafanya kazi na nani, MB Golden.
Okay.
MB Golden jamaa anafanya poa sana Portland, Oregon.
Yep. Yeah. For real, yeah.
Ingawa kama bado iko ametulia kidogo. Lakini kwa sasa hivi kabisa niko officially manager wa Easy Baba Melo MB, I mean BM.
Yep. Okay. Okay.
Ana ngoma yake inakuja hapa karibuni, tutashoot November 9th, tarehe 9, inaitwa Janet.
Yep.
Ni ngoma kali sana, ngoma kali sana. Hawa jamaa mkisikia mtajua kitu gani tumekileta. Tunaleta mapinduzi sasa.
Okay.
Easy, nitamwongelea kidogo Easy. Is a guy from Nigeria, lakini anaishi Oregon. Ni jamaa ambaye amenipa trust, ameniaminia na tunafanya kazi kwa sasa, tunafanya kazi. So hiyo ngoma itakapokuja, itakapokuwa out, nataka kila mtu aisikilize, ajue kitu gani tunafanya.
Okay. Ili swali kidogo ningependa kidogo utumie kabisa uelewa, yani upana, yani utupatie kidogo majibu ya mapana kwa sababu ya kuwasaidia jamii, kusaidia sana vijana ambao ndio hivyo wanaanza mziki.
Yeah.
Vijana wengi sana wanapoanza mziki wanakimbilia ni kuupload wimbo tu kwenye YouTube. YouTube unajikuta mtu anaweza kuwa na makazi hata 10,000 lakini zote zipo YouTube na hajawahi kupata chochote kile. Wewe kama wewe unaweza kuwa na jibu lipi la kuwajibu hivi kwamba kidogo kuwapatia mwanya vijana ambao wanaanza mziki watafute riziki kupitia kazi yao?
Music is like a business.
Okay.
Muziki ni biashara, bro,
Hiyo biashara wanawezaje kujiingiza kwenye hiyo biashara?
na biashara ni kujua namna gani ya kufanya biashara.
Okay.
Usipojua kufanya biashara hautofaidika. Na kitu ambacho nitakachowashauri ndugu zangu, nitapiga shout out to my boy Rushda Chris, ni jamaa poa sana, Raisi, Badman, jamaa poa sana, salute for all of them.
Yeah. Okay. Naam.
Na jamaa ambao wakiwa na kazi zao wanitumiaga kama vile brother, ambao mi mwenyewe nakuaga na watoa mashauri kwao, nyimbo zao wakishatoaga.
Yeah. Yep.
So that's how it is. Just like I said, music is business. Mziki ni business.
Naam.
Ukijua kufanya business ndio utapata faida.
Okay. Wanajuaje kufanya hiyo business?
Ni kama vile mtu, kama vile Raisi, he was a dancer.
Aha.
Ingawa kama alikuwa anafanya muziki kitambo, lakini niliona potential on him.
Yeah. Okay, aha.
Nikamwambia Raisi, unajua kuimba ukijitahidi, you know? And akasikiliza hivyo kama vile brother, akasikiliza and akastick on it, akaanza kuimba.
Okay.
Na nikamwambia kama just like I said, music is business.
Yeah.
Akafuata ile business, akabadili hata namna yake ya kuimba.
Yeah, niliahidi kwamba nitarudi kidogo kwenye mambo ya wanawake na lakini simaanishi kwamba eti nitarudi katika maana kusema tena bana nikuulize tu bana una wanawake wangapi? Maana najua umeshaoa. Bana, saizi kuna hali fulani ambayo imekuwepo katika jamii yetu ya kwamba wanawake wanapenda kuolewa sana. Unaelewa?
Yeah.
Which ni kitu kizuri sana. Lakini una lipi ambalo wewe una mtazamo upi kutokana na swala hili?
I mean, kuolewa na kuoa ni chaguo la mtu.
Aha.
Wewe usinione mimi nimeoa naona nataka uoe.
Yep.
Mimi nimempenda mke wangu, mke wangu amenipenda, tumependana, tumeoana.
Yep. Aha.
Sasa wewe mapenzi yangu mimi na mke wangu, wewe naona nataka oh, na mimi nitaoa niwe kama bado topai. Bro, hiyo haiwezekani.
Okay.
Lakini ambacho nitashauria tu watu, wakaka zangu na wadada zangu, kuoa usikurupuke,
Naam.
kwa sababu kitu kibaya sana katika maisha ni kujutia.
Okay.
Na ambacho mimi sitakagi ndugu zangu ama rafiki zangu kujijutia ni ile kusema, nimejuta kumuoa huyu mwanamke au nimejuta kuolewa na huyu jamaa.
Yeah.
Okay. Kuna kitu fulani ambacho ni muhimu sana nafikiri tukigusie. Katika jamii saizi watu wanatanguliza sana kuolewa, hasa wanawake wanapenda sana kuolewa pasina japo hata kufanya maendeleo ya elimu. Kama vile yani niseme kwamba labda wangetakiwa japo hata kuongeza kidogo elimu, lakini wanahisi kwamba kuolewa ndio kitu muhimu. Lakini sasa pia upande wa jamii imekuwa ikipokea kwamba mtu akishaolewa ndio kama vile amekuwa na heshima yote, amekuwa on top. Kiasi kwamba japo hata labda mtu ambaye amegraduate hawampatii ile heshima kama vile angetakiwa kuwa nayo. Una lipi la kusema kuhusiana na hilo?
No. Kuolewa wala kuoa sio ndo unapata heshima katika familia wala nani katika jamii. Kwa sababu ukisema katika jamii ukioa, naweza nikasema kama vile ni ushauri wangu mimi au utazamo wangu mimi.
Yeah.
Wadada zetu siku hizi wanataka kuolewa wengi sana.
Yeah.
Lakini mimi nimeoa nani ya mwaka jana, October 8, 20, I mean like 11th.
Naam.
Nimeshaona na nimeshaona dada zangu wengi sana na nina ndugu zangu hata wadogo zangu wananionyesha, huu mdada nimeongea naye leo, lakini anaanza kuniambia je, utanioa?
Okay. Yep.
Sasa wewe hujamaliza hata high school na wewe ndo uko high school au uko college, una ndoto. Wazee wetu wametulitoa Afrika kuja hapa, wanatutarajia sisi tuwe na maisha mazuri.
Yeah.
Kuna kama sisi hapa wengine wazee wetu hawajaenda shule bo.
Yeah.
Hata kama wameenda shule lakini hawajamaliza, hawajafikia malengo yao.
Yeah.
Ni kama gisi mimi mwenyewe natarajia kama vile watoto wangu wafike eneo ambao mimi sijafikaga. Ni kama gisi wazee wetu na wenyewe wanataka watoto wetu sisi tusome tufike sehemu ambao wenyewe hawajafika.
Okay.
Sasa unakuta wadada zetu, wakaka zetu kidogo boom, twende nikakuoe, boom, unabebeshana mamimba.
Yep. Yeah.
That's not good. Umeona, familia tutakusapoti sisi as your family, lakini unajikuta wazee hawakuwa hata mipango yao, kwa sababu bro, mimi nimetoka Afrika, nimekuja hapa kama vile mkimbizi, no?
Yep. No. Okay. Yeah.
Kama vile mkimbizi.
No.
Na kama vile ukimbizi, wazee wetu wanakuwaga wanasemaga, kuna neno wanasemaga, nimekuleta hapa ili usome uje ukawe mtu wowote ule katika nani nchi yetu.
No, no, no.
Kwa sababu nchi yetu, mimi Mkongo, ni Mkongo, lakini nimekulia nani Mozambique.
Okay.
Shout out to Mozambique. Na vijana na kila mtu ambaye ametokea Mozambique, shout out. Lakini wazee wetu walikuwa wanatuambia, umekuja hapa, nataka muende shule, muwe mtu umoja kwenye nchi yetu. Na gisi nchi yetu imeenda hivi na hivi na hivi na hivi.
Okay.
So unajikuta tukija hapa sisi tumeshapotea, tumeingia mambo mengine. Lakini mambo ya kuolewa na kuoana ni mapenzi tu.
Okay.
Yeah.
Unahisi kwenye miaka 10 inayokuja, sisi jamii ambayo tunatoka Afrika, endapo tutaendelea kupuuzia shule, unafikiri kwamba tutakuwa na zile nafasi za kutumika kwenye zile kazi za serikalini, kwenye mahospitali nini, kama vile manesi, dokta na kadhalika? Endapo labda tutasema kwamba wanawake, no, shule sio everything, just be smart in your mind, you can just do everything.
No. No. Not everybody is smart.
Okay.
Na kwa gisi umesema bro, kwa gisi nimeona, sidhani kama itatokea hicho kitu.
Yeah. Oh, uh-huh.
Kwa sababu tumefika hapa Marekani, tumefika Ulaya, kila mtu anavamia, anataka jaribu kila kitu.
Yep. No.
Kama mimi najaribu hichi kitu nimefanikisha, wewe na wewe unataka ukivamia hicho hicho kitu. Bro, chance yangu sio ya kwako. Umeona? So kwa gisi umeuliza, sifikiri kabisa kama tutafikia sehemu hiyo, kwa sababu watu wengi sana wanakimbia shule bro. Wanakimbia shule, wanakimbilia mambo mapenzi sasa hivi. Fulani ni star fulani na star fulani wana kwenye mapenzi, wanapendana, na unajaribu hayo hayo mambo.
Yeah. Uh-huh. Yep.
Wewe ni star, Wewe unajua kwamba huyu jamaa amekulia. No. Chance yako sio ya mwingine.
Yep.
Usitembelee nyota mwingine bro. Hauna nyota hiyo we. Umeona? So naweza nikasema kuwa now it's impossible. Sijui kama tunaweza tukafika hapa kwa sababu madada zetu, makaka zetu saizi kila mtu anataka aoe bro.
Yeah.
Anataka aolewe.
Which is not good.
Which is not good, man. You know? Unajikuta wewe bado uko 19.
Kwa hiyo unafikiri kwamba labda ni ingekuwa vizuri sana wasome japo hata wakuwa na elimu kabla ya kwenda kuoa.
Yeah.
Okay, hili swali linaleta moja kwa moja kwenye mfano wako wewe. Ulipomchukua mke wako alikuwa tayari amesha graduate, ameshamalizana na masomo?
Yeah, mke wangu she's very smart.
Aha.
Na mke wangu sasa bado yuko kwenye shule.
Oh, okay, so hata baada ya kuolewa uliendelea kumlazimisha kwamba aendelee.
Yeah, I want my wife to go to school.
Okay.
Umeona?
Aha.
Mke wangu bado yuko kwenye shule. I mean, this is my private life. Sitaki kuiongelea sana, lakini mke wangu yuko kwenye shule.
Yeah.
She's very smart.
Okay.
She loves me and I love her.
Yep.
So that's the most important thing that I want right now. I work hard. Na make sure anaenda shule, anafanya homework zake zote. So
Nashukuru sana kwa muda wako.
bro, nimeshukuru sana. Nimeshukuru sana kuja hapa. It was a blessing.
Yep.
It was a blessing for sure. Na nataka tu nitoe ushauri mdogo. Kuna jamaa ambaye nilikuwa naongea naye hapa Idaho, lakini jamaa anaishi kama masaa 2 kutoka hapa.
Naam. Yep. Okay, so 24th?
Yeah.
Okay.
Huyu jamaa nimefurahiwa sana naye bro. Jamaa ana mind, ana akili nzuri sana.
Yeah.
Sijui jina lake, lakini huyu jamaa mkiweka karibu, anaweza akawasaidia sana bro. And mi na appreciate ambacho nakifanya.
Naam.
Ukiwa vijana kabisa ambao wako na mindset like yours, mtapindua yani haya matatizo ambayo yanatokea kwa vijana wetu, ndugu zetu.
Okay.
Na sisi Oregon, vijana wa Kikongo hapo Oregon, tunajaribu sana kabisa, tunajaribu sana kuchange, kutengeneza na kufanya tukiwa kama example, kwa sababu sisi ni kama vile majirani, umeona?
Yeah. Yep.
Kwa sababu vijana wa Oregon wanatembelea Boise, Boise wanatembelea Oregon, so which is good.
Okay.
Mimi nimefurahi sana kama leo, nimeshukuru sana bro. Ni mimi and Andre Padu Topai, unaweza kaniita Baba Laza, babako.
Okay. Asante sana. Una mtazamo gani kuhusiana na pepo ya kisulisuli ambayo imekuwa iki Yeah, saizi kidogo yani kuna pepo.
Pepo ya kisulisuli.